Habari zenu ndugu zangu wa Tanzania, marafiki zangu wa Kenya, Uganda, East Africa pia. Mimi wananiita Abi Mastori. Kipindi chako ambacho kilichokuwepo hewani kinaitwa Nyundo ya Mtaa. Ni habari ambazo ziko kule mtaani na habari za watu waliosoma vile vile. Wote ni wamoja, wote ni watoto wa baba mmoja. Niko mimi na niko na rafiki yangu.
Amigo de la Vida Adam Lupatu, niko na rafiki yangu wa karibu Abi Mastori, na tunaendelea kudadavua vile vitu vinavyojiri katika mzunguko wa watu bilioni 8 duniani.
Sawa sawa. Unajua kwanza kuna kitu ambacho mpaka sasa hivi nakifikiria. Uliniambia kwamba watu wengi wanaangukia katika madawa ama mihadarati kutokana wanakimbia ule ukweli wao ama uhusika wao, ndio maana wanaamua kwenda kutumia hivyo.
Yeah, ukweli wao. Most definitely.
Wewe umegundua nini haswa mtaani? Umegundua nini?
Hapo sasa kaka, hapo nataka ndo ninyooshe kabisa. Katika kipindi kilichopita nilizungumzia chanzo cha matatizo ya binadamu wengi na nikazungumza kuhusu kwamba matumizi ya mihadarati sio tatizo pekee tulilokuwa nalo linalotusibu katika jamii, bali tuna matatizo mengine mengi tu ambayo yanashabihiana na uzito wa tatizo la mihadarati. Na yote kwa yote, kila binadamu katika binadamu wote bilioni 8 tuliokuwepo duniani, wote tunasafa kitu kinaitwa inadequate issues, inadequacy issues au vipi, na inferiority complexes. Nitaanza kudadavua kitaalamu. Inadequacy ni hali ya binadamu yoyote kujihisi hatoshi kwa jinsi alivyo. Inagawanyika kwa namna kuu mbili. Kuna physical, kimwili, na kuna katika maisha yake. Kila binadamu kuna kitu asichokipenda kuhusu mwili wake. Unajua, mimi nimeona brother, watu wengi wakitumia mihadarati kwa sababu walikuwa wanene na walikuwa hawataki kukubali kwamba wao wanene, wanataka kupungua kama jinsi ulivyo wewe, na mwisho wa siku wakaingia katika matumizi ya vitu tofauti tofauti, lakini shida ilikuwa ni kukubaliana na ukweli wa wao jinsi walivyo.
Wanataka kupungua kama jinsi nilivyo mimi. Walivyo. Kama wewe ni mbaya, unaona sura yako hii umekuwa mbaya, kwa nini usingekuwa jambazi?
Yeah.
Mtu anakuja kuwa jambazi, kwa nini sasa ili ujambazi ufanye vizuri, kwa nini usivute madawa ili roho yako inakuwa ya kikatili?
Usivute madawa. Umeona sasa issue inakuwa hivi. Issue ni kwamba ukishindwa kujikubali wewe jinsi ulivyo, kwa vile jinsi ulivyo, ile hali itakutengenezea wewe usumbufu kwenye akili. Na akili ya binadamu inapokuwa inasumbuka na vitu vinavyomsumbua, binadamu hana tofauti na mnyama hatari kama simba, kwa sababu anaweza kufanya chochote kwa sababu yeye mwenyewe tayari amevurugwa. Hatusikii kuna kauli zinaendelea mtaani, niache nimevurugwa. Umeona?
Tunazisikia hizo.
Yeah. Vitu kama vile umevurugwa, umevurugwa vipi? Binadamu anavurugwa kwa sababu anakosa acceptance, lack of self acceptance. Hataki kukubali hali halisi yake kwamba iko vile. Ukiachilia mbali kimwili, kuna hii katika maisha. Labda brother, wewe una kitu fulani kizuri, mie sina. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimeangalia cha kwako wewe, cha kwangu mimi sina, tayari nishatoka kwangu mimi nimekuja kwako wewe. Kwa hiyo nakosa kujikubali mimi kwa jinsi nilivyo, kwa sababu wewe una simu nzuri. Sasa leo hii dunia tuiangalie jinsi ilivyo. Sio watu wote wana moyo uliokuwa thabiti.
Ndio.
Wewe unaweza ukawa na kitu kizuri, huyu yuko inadequate kwa sababu amepungukiwa kitu fulani na anataka kile kitu. Tumeona watoto wa kiume wakilawitiwa kwa ajili ya vitu kama hivyo, kwa kushindwa kujikubali wao wenyewe, kwa sababu hii issue sasa iko kwa namna mbili. Kuna wale ambao inadequacy imewaathiri wamejikuta wameingia huko, na kuna wale tunaweza tusiwalaumu, wamezaliwa na hormones nyingi za iko hivyo.
Ndivyo alivyo.
Lakini kuna hili kundi jingine ambalo anataka maisha fulani, tunaita tamaa.
Tamaa.
Kwa hiyo kwa sababu ya kukosa kitu fulani, inadequacy inampelekea inferiority complex. Inferiority complex ni hali ya binadamu kujihisi yuko chini kwa sababu kapungukiwa vitu fulani.
Yeah.
Wewe au mimi ninapokuwa najisikia niko chini kwa sababu nimekosa vitu fulani, ni rahisi kunyanyasika na mtu mwingine kwa sababu ya mapungufu uliyokuwa nayo. Na ukweli ni kwamba kisaikolojia watu wanakataa unyanyasu, unajinyanyasa wewe mwenyewe kwa sababu kwanza wewe umeshindwa kujikubali kwa jinsi ulivyo.
Ulivyo.
Kwa hiyo hiyo ni shida ambayo imekuwa ikiwaathiri vijana wengi kushindwa kukubaliana na nature ya maisha.
Sawa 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 sawa. Kwa vile muda bado unaendelea kwenda na karibuni tunataka tufunge kipindi chetu, kuna jambo moja ambalo nataka nigusie.
Yeah. Most definitely.
Na kwa nini wanaume ndo wanakuwepo wengi kuangukia katika hiyo mihadarati kuliko wanawake?
Well, nafikiri maisha ya kila siku ya changamoto nyingi huwa zinamwelekea mwanamume. Unajua mwanamume ni mtu ambaye tunaweza kusema kama ni mtu ambaye amejiweka rehani. Unajua ki by nature kabisa mwanamume ni mvuja jasho. Sasa katika harakati za kuvuja jasho mara nyingi kuna kuwa na matukio mengi ya changamoto, na ndio maana unakuta wanaume wengi ni walevi sana, kwa sababu katika purukushani zao za kusaka 200 300 kuna mambo mengi sana, na ikifika jioni huwa wanataka kuyasahau. Ndio maana iko yani by nature iko hivyo yani, kwa muda mfupi
Mimi nilichoangalia kwa muda mfupi, kwa akili yangu mimi, sio ya kwako wewe wala ya ndugu ambaye anayetutazama ama Mtanzania, mawazo ya kwangu mimi, wanawake wakipatwa jambo ama tatizo wepesi sana kwenda kuomba ushauri kwa wanawake wenzao.
ya mtu mwingine ya most yeah. Yeah. Okay.
Sijui umeelewa, hata akimpata bwana ama mtu fulani anamfanyia vibaya ni rahisi, ila mwanaume likimpata tatizo anajiona yeye ana uwezo wa kulibeba lile jambo peke yake, na ndio maana anaangukia huku.
Yeah.
Sasa akishindwa kulitoa lile jambo anaangukia kwenye vilevi na mambo mengine jinsi alivyo. Kwa mimi jinsi ninavyoona
Kwa jinsi ambavyo wewe jicho lako limetazama.
limetazama kwamba mwanaume anapenda kila kitu kuona yeye anakiweza kwa muda mfupi.
Yeah.
Hivi mimi ni ngumu sana kuja kukuhadisia wewe kwamba bwana mimi jana kuna mtu bwana alinikaba ama mke wangu alinikaba akanipola hela zote ndani. Kwanza nahisi utanicheka nikikwambia hivyo.
Yeah. Kwa upande mmoja naweza nikacheka, kwa upande mwingine sidhani kama ni kitu cha kuchekesha kwa jicho langu pia mimi vile vile. Lakini hapo hapo kwa kile ulichokizungumza, mimi nafikiri kwa mazingira yetu ya Kitanzania, na sio tu Kitanzania, Kiafrika. Unajua sisi ni watu ambao tuko so ashamed, yani tuna aibu aibu. Lakini iko hivi, vile vitu vyote ambavyo tunavionea aibu kuvizungumza ndio vitu ambavyo sisi vinatuumiza na kutukandamiza katika maisha yetu ya kila siku.
Hicho ndicho ambacho nilichotaka.
Kwa ajili ya mipaka ya kitamaduni tukidhani ama tukifikiri hatuko friendly. Unakuta mzazi hayuko friendly na mwanaye kumwelewesha kuhusu ulimwengu jinsi ulivyo, maisha jinsi yalivyo. Mzazi anatakiwa awe ni mtu protective, watch out, anaangalia familia yake, anazungumza. Kwa hiyo kwa kufikiri labda kuna vitu fulani siwezi kuzungumza na mwanangu, zile aibu zetu. Lakini angalia wenzetu ambao wameendelea, they speak about issues, wanazungumza, wamejengewa tamaduni ama platform ya kuwa huru kujielezea na kuzungumza. Unajua, a problem shared is a problem lessened. Tatizo ambalo limezungumzika basi limepatiwa nusu ya ufumbuzi kwa kuzungumza.
Ngoja nipate kuwaelewesha Watanzania.
Yeah, most definitely.
Niliwahi kumuona mtu mmoja anaitwa Alphonse.
Yeah.
Yeye alikuwa anaishi nje, ambaye ameenda kusomeshwa kwa sababu yeye alitokea katika familia ya kitajiri na alikuwepo kwao kuna hela sana.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi alichokwenda kusoma huko nje akakutana na vijana wenzake wakawa wanaenda maklabu, si unajua tena mambo yale, na wale watu ambao wenye hela wakaangukia katika madawa ya kulevya.
Yeah. Ndio.
Na lakini mzazi akaja kuambiwa kwamba bwana, mwanao sasa hivi anatumia madawa ya kulevya, akashindwa kumwambia kwa sababu anampenda na ndio mtoto wa kiume ndio huyo huyo.
Mtoto wa kiume pekee.
Sasa siku moja katika kukaakaa nini ile wanazungumza pale, wanajadiliana yeye na mwanawe pamoja na watoto wengine.
Ndio.
Ikawekwa picha moja hivi. Ile picha ilikuwa inahusiana na masuala ya dawa ya kulevya.
Ndio.
Sasa kitu cha kushangaza, kulikuwa na mtu pale anatumia kama vile anajidunga.
Yeah.
Ile stimu anaipata, anatetemeka, si unajua Marekani, anatetemeka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kipindi yule bwana anatetemeka, huyu wa huku, yani kama vile alipatwa hamu ama vipi, naye akaanza sasa kutetemeka mwili na sijui umenielewa vizuri.
Yeah. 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 Nimekuelewa vizuri. Ile kitaalamu inaitwa craving. Inaitwa craving. Amepata physical craving kwa sababu ya macho yake kile ambacho ameona. Sasa kumbuka, Alphonse amekiona kitu kwenye TV, kitu ambacho endorphin kwenye ubongo wake na dopamine kwenye ubongo wake zinajua raha yake.
Yaani ni sawasawa wewe umeona kitu ambacho kwenye TV ambacho wewe ushawahi kukifanya. Kwa hiyo lazima kuna kitu kitaenda kita sensitize na kukukumbusha. Kwa hiyo ile image imekuwa portrayed kwenye ubongo wake kuhusiana na yale matumizi, na akawa anajua kabisa kama ni adhabu ni adhabu gani anapitia yule jamaa, na kama ni raha ni raha gani anapitia yule jamaa. Kwa hiyo ndio maana ikawa rahisi na yeye kushake.
Wewe mdau wangu wa nguvu ambayo unatazama kipindi chako kinaitwa Nyundo ya Mtaa, leo tunaishia hapa mpaka wiki lijalo. Usikose tena kutazama Nyundo ya Mtaa, na tutakuwepo na mada tofauti siku hiyo. Kwa nini kwa sasa hivi madensa wengi wa kiume wanajua kucheza kuliko hata wanawake? Kwa sababu sasa hivi hata wanawake hawajui kucheza kabisa kuliko wanaume. Nyundo ya Mtaa tutagusia hapo. Niko na
Amigo de la Vida, don't forget to subscribe. Alafu kama kuna chochote ambacho unahisi kimepungua, weka comment pale ili tuende sawa, tuendelee kuijenga Tanzania ambayo iko na mwangaza na imara zaidi. Amigo de la Vida, until next time.
Mimi wananiita Abi Mastori. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment pale chini vile vile. Ila kitu nachokwambia, madawa ya kulevya ni hatari. Bila ya madawa ya kulevya inawezekana kabisa. Na kama una uwezekano, pima kwa afya yako. Saluti sana.